E bana, sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii huko, mdundo ambao umekuwa ukidunda sana ni moja kati ya ngoma ya Diamond Platnumz ambayo hatujui kama kashirikishwa au ni aje au yeye ndo amewashirikisha wasanii ambao of course ameweza kuwa mention katika post yake ambayo aliweza kuiposti. Alikuwa ameweka kionjo cha kazi yake mpya ambapo of course yeye mwenyewe anakuambia ni mwendo wa mishipa tu. Hii ngoma bwana imeanza kuwa hit song kabla haijatoka. Tunafahamu Diamond promotion zake huwa zinakuwa ni za moto sana. Sasa Diamond kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kutuonyesha kionjo cha ngoma yake ambayo of course ameweza kumshirikisha DJ Maphorisa, vocalist yuko humu ndani, lakini pia Dupi tunamuona ndani. Hawa ni wasanii kutoka South Africa ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa upande wa mapiano na vitu kama hivi hapo. Sasa good news ni kwamba ngoma hii haijatoka, lakini imekuwa ina mapokezi mazuri sana na watu wamekuwa wakianza kufanya challenge za kutosha. Tunajua master of challenge hapa Tanzania of course ni Diamond Platnumz. Hata kama ngoma mbaya utaiona ngoma ni kali kinoma noma, au sio? So hii imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho Diamond imekuwa ana target kubwa sana kwa namna moja ama nyingine. Sasa ukipita kwenye verse ya Diamond Platnumz amefanya unyama kinoma noma, yani unaweza ukasema huyu nani, lakini the way ambavyo amepita ni noma. Na yeye mwenyewe pia akaachia comment yake kwenye hiyo nyimbo ambao video ambao ameweza kuposti pale, ameachia caption anasema hivi: Simba anapenda chini man, asa nipende nini kwani? Ushaona? Afu akamalizia akasema muda wa mishipa kumwagika, au sio? Akaweka moto nini na bomu, vitu kama hivi hapo. Sasa hichi ndo kitu ambacho mimi kimenifanya nikusogezee hii story hapa. Diamond Platnumz bwana amekuwa akisifika sana akipenda watoto wa kike na vitu kama hivi hapo, yani mtoto mzuri asipite mbele yake anachapa ilale na vitu kama hivi hapo, au sio? Sasa ndo maana humu kwenye verse kaimba kwamba eti Simba anapenda chini man, sasa apende nini kwani, au sio? Ya it means kwamba bebes ndo vitu vyake, yani hana vitu vingine ambavyo anavyovipenda tofauti na vitu vingine au sio? E bana, so ni moja kati ya kazi nzuri sana endapo itapokuja kuachiwa, kwa sababu tunaona the way ambavyo watu wanapita nayo kwenye challenge na vitu kama hivi hapo. So cha msingi tuendelee kusubiri kuona kazi inatoka lini, alafu tupite nayo. Kwenye upande wa comment, dondosha comment tukae sawa.